Naam, hivi karibuni kuna video ambayo imetrend sana ya kijana ambaye alikuwa na ripoti kama anaripoti wa CNN kutoka Mbeya. Ni naye hapa ataeleza machache juu ya namna ambavyo video yake ilivyo trend katika mitandao ya kijamii.
Ya, ninapenda kumzungumuza Swahili, naona tabu. So I have to try to speak English. You know, back to so today you have to meet to in the Mbeya regional office, come back to tomorrow back to six to this area, come back to the office. You can to movement to the police. You can see back to can to check to can to in Mbeya, can to return in Africa, can return to back over. Somewhere down in CNN Mbeya. Kiingereza nilichoongea watu wengi sana wameshindwa kutambua nimeongea kitu gani. Ni Kiingereza cha ndani sana.
Kuna wakati ushawahi kuwa msanii?
Hapana, sijawahi kuwa msanii.
Ila unaona kama una kipaji vile cha usanii, sio?
Kwa hali ilivyotokea saizi nimetambua kwamba nina kipaji kumbe.
Kwa hiyo kipaji chako kinatakiwa kubustiwa, sio?
Ya, kinatakiwa kubustiwa.
Labda unatoa ujumbe gani sasa kwa watu ambao wasanii lakini hawataki kujiongeza?
Mimi nawaambia tu kwamba wajiongeze, kama mpata nafasi, kama wanafanya movie ama sanaa aina yoyote ile, watakapopata fursa ile ya kutambulika ama kufanya kazi zao, basi wasiishie pale, waendelee kuwa wabunifu, kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu watapokelewa vizuri. Mwenyewe sikutegemea kama ingetokea ningepokelewa kazi yangu mpaka wasanii watu wakubwa wakaiona, wengine wakapost, sikutegemea. Kwa hiyo wawe wabunifu, waendane na hali ya saizi jinsi ilivyo.